Okay, mambo vipi? Natumaini uko poa na mimi niko poa kabisa. Karibu tena katika channel ya StewaTV. Hapa nitakuletea habari za michezo mbalimbali kila wakati. Hivyo basi kama huja subscribe, naomba bonyeza alama ya subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata update zetu pindi tutapokuwa tunaziweka. Niko hapa kwa sasa, nataka nikakuletea kikosi cha Young African Sport Club kitakachokwenda kuanza dhidi ya MC Alger katika mechi ya makundi, na hii itakuwa ni mechi ya pili katika kundi A ambalo lina timu nne, ikiwepo Yanga, ikiwepo Al Hilal, ikiwepo MC Alger pamoja na TP Mazembe. Kiufupi nikukumbushe matokeo ya mechi za kwanza katika kundi hili ambapo Yanga waliweza kupoteza dhidi ya Al Hilal kwa magoli 2-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Pia katika mechi nyingine za kundi hili MC Alger waliweza kutoa sare ya goli 1-1 dhidi ya TP Mazembe. Hivyo mechi hizi itakuwa ni mechi ya pili kwa Yanga, pia itakuwa ni mechi ya pili kwa MC Alger. Mechi hii itapigwa katika taifa la Algeria katika jiji la Algiers siku ya leo majira ya saa 4 usiku. Young African Sport Club baada ya kupoteza michezo kadhaa mfululizo, mechi iliyopita dhidi ya Namungo waliweza kupata ushindi. Hii inaonyesha ni kwamba morali yao tayari imeweza kurudi. Katika mechi hii ni mechi ambayo Young African Sport Club wanahitaji sana waweze kupata ushindi ili waweze kurejesha matumaini yao ya kwenda hatua ya robo finali. Pia MC Alger watakuwa wanahitaji mechi hii ili waweze kuhakikisha wanapata point 3 wakiwa nyumbani. Basi nikaanze kutajia kikosi cha wachezaji ambao watakwenda kuanza katika mechi hii. Golini atakwenda kusimama Diarra ambaye mara zote amekuwa akisimama golini. Namba 1 atasimama Diarra. Namba 2 atakwenda kusimama Yao Kouassi Attohoula. Huyu naye mechi iliyopita dhidi ya Al Hilal aliweza kucheza na ataenda kusimama kama namba 2, ambapo namba 3 atakwenda kusimama Kibabage. Namba 4 atakwenda kusimama Dickson Job na namba 5 atakwenda kusimama Ibrahim Amadi Baka. Safu ya ulinzi itasimama namna hiyo, ambapo nimesema 2 Yao Kouassi, namba 3 Kibabage, namba 4 Jobu, afu namba 5 atakwenda kusimama Baka. Hiyo itakuwa ndo safu ya ulinzi backline. Baada ya hapo tukaenda kuangalia katika viungo wakabaji na viungo washambuliaji. Katika viungo wakabaji atakwenda kuanza Aucho ambaye amekosekana katika baadhi ya mechi, lakini mechi hii atakwenda kuanza ambapo namba 7 atakwenda kusimama Maxi Mpia Nzengeli, namba 8 atakwenda kumaliza Duke Abuya ambaye amekuwa na kiwango kizuri sana katika mechi iliyopita dhidi ya Namungo. Katika namba 9 atakwenda kusimama Prince Dube. Namba 10 atakwenda kumaliza Clatous Chota Chama, na Pacome atakwenda kumaliza namba 11. Hicho ndo kitakuwa ni kikosi cha Young Africans dhidi ya MC Alger ya huko nchini Algeria. Nikakusummarize hapo ni kwamba namba 1 ni Diarra, namba 2 ni Yao Kouassi, namba 3 Kibabage, namba 4 ni Jobu, namba 5 ni Baka, namba 6 ni Aucho, namba 7 ni Max Nzengeli, namba 8 ni Duke Abuya, namba 9 ni Dube, namba 10 ni Clatous Chota Chama na namba 11 ni Pacome. Wachezaji wa akiba ambao watakuwa wako katika benchi atakuwepo Misheri, atakuwepo Mwamnyeto, atakuwepo Kibwana, atakuwepo Nkane, atakuwepo Sure Boy, atakuwepo Mkude, atakuwepo Aziz Ki, atakuwepo Musonda, atakuwepo Shekan, pia atakuwepo Mudathiri Yahaya. Hao ndio wachezaji ambao watakuwa katika benchi kama wachezaji wa akiba. Kikosi hichi kitaongozwa na kocha Sead Ramovic, Mjerumani huyu kocha mpya wa Young African Sport Club.
Mara ya mwisho Young African Sport Club kukutana na MC Algers ilikuwa ni mwaka 2017 katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo katika mechi ya kwanza iliyopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Young African Sport Club waliweza kushinda goli 1-0, lakini katika mechi ya marudiano iliyopigwa katika jiji la Algiers, basi USM Algers waliweza kushinda magoli 4-0. Kwa hiyo inaweza tukasema ni mechi ya kisasi. Young African Sport Club wanataka kwenda kuhakikisha kwamba wanapata ushindi dhidi ya MC Algers. Young African Sport Club wanahitaji ushindi au hata draw ili kuweza kujihakikishia kwamba wanajiweka katika nafasi nzuri ya kuweza kuenda katika hatua ya robo finali, kwa sababu endapo Young African Sport Club wakipoteza mechi hii tena, basi watakuwa katika hali mbaya na watakuwa katika nafasi mbaya ya kuweza kufuzu kwenda hatua ya robo finali, japo nafasi itakuwepo, lakini nafasi itakuwa ni finyu sana. Hivyo basi Yanga inabidi waende wakiwa wamejipanga kuhakikisha kwamba wanarudi na pointi, iwe ni pointi 3 au ni pointi 1. Young African Sport Club walisafiri toka juzi kwenda Algeria, hivyo basi wameshazoea mazingira. Pia kupitia taarifa kutoka Young African Sport Club ni kwamba wamejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wanaenda kuwapa wananchi furaha ambayo imepotea kwa muda mrefu. Ni kwamba kila kitu kimeenda sawa, kilichobaki ni kusubiri mechi na kuenda kupambana uwanjani. Mechi hii itakuwa ni mechi ya mbinu sana. Na taarifa iliyopo ni kwamba MC Alger wanafanya mashambulizi ya kushtukiza sana sana, mara nyingi wanakuwa wanafanya counter attack na ndiyo ambayo yanawasaidia katika mechi zao. Pia MC Alger kwa sasa wako katika nafasi ya pili huko nchini Algeria katika ligi kuu ya huko nchini Algeria, lakini pia nao ni miongoni mwa timu ambazo bado zinayumbayumba, mara nyingi zikiwa zikidondosha pointi na zikiruhusu magoli, lakini pia mara nyingi zimekuwa zikipata magoli katika kila mechi inayocheza. Hivyo basi Young African Sport Club wanabidi wajihadhari hasa katika mipira ile ya counter attack, maana yake hawa ni wataalamu wa mipira ya counter attack. Kama tunavyojua kwamba mechi kadhaa za nyuma ambazo Young African Sport Club wamefungwa, magoli yake walifungwa kwa njia hiyo hiyo ya counter attack ambayo ndio mpira ambao wanaocheza MC Alger. Wewe kama mwana Yanga au mdau wa soka, je, unaonaje kikosi hichi kinaweza kwenda kupata ushindi mbele ya MC Algers? Au tuandikie hapo chini kikosi chako ambacho unaona ni sahihi ambacho kingeweza kwenda kupatia ushindi Young African Sport Club, nasi tutakipitia tuone maoni yako. Kwa sasa sina la ziada, hadi wakati mwingine, kwaheri kwa sasa, bye bye.